Na kero yangu, mtoto wangu ameuliwa tarehe 8 mwezi wa 5. Kesi hiyo iko polisi, lakini bado sijapata majibu mpaka sasa hivi. Na huyo kijana wangu ndo alikuwa namtegemea hapa nilipo naumwa.
Iko polisi gani? Wapi?
Ngaramtoni.
Ina muda gani?
Tarehe 8 mwezi wa 5 ameuliwa.
Tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu.
Ameuliwa mwaka huu. Mpaka sasa hivi sijapata majibu sahihi.
Sasa
Nikienda wanasema wanaifanyia uchunguzi, lakini bado mimi naumwa na roho sana, mpaka sasa hivi sijapata majibu. Hapa nilipo mimi ni mgonjwa, lakini wameniulia mtoto wangu, ndo tegemezi yangu.
walifanya postmortem ya mwili.
Sijajua kwa sababu nilikuwa kipindi tukio linatokea nilikuwa safarini. Nilikuja kukuta tu mwili tayari unaenda kuchukuliwa kwenda kuhifadhiwa huko Kondoa.
Kwa hiyo uchunguzi wa kufanyiwa.
Sijajua kama amefanyiwa kwa sababu alienda na baba, mimi nilikuwa sipo, niko safarini.
Aya, ngoja askari watupe majibu, sawa? Jambo lako limefikia. Unajua ukishasema jambo hadharani na majibu ni vyema yakapatikana.
Ndio.
Linaongeza pia heshima ya jeshi.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio hili linahusisha kijana mmoja ambaye hakuchinjwa, yeye alipigwa na kitu butu, na mpaka sasa hivi tuna mtuhumiwa mmoja ambaye jalada hili liko kwa ofisi ya mashtaka inafanyiwa kazi.
Mama yangu umesikia? Kwanza pole, lakini askari wetu wanasema kwamba ameshapatikana mtu mmoja aliyekwisha kukamatwa, na kwa utaratibu wa vyombo vya sheria polisi wakishamaliza uchunguzi, wakipata taarifa wanapeleka jalada kwa mwanasheria ili aweze kufungua kesi mahakamani. Na huyo mtu aliyekamatwa sio kwamba yuko mtaani, maanake yupo ameshikiliwa na jeshi la polisi. Ni matumaini yangu ya kwamba haki ita sawa mamangu. Sasa swali dogo la mwisho, mama anapataje taarifa juu ya mwenendo wa kesi? Kuna utaratibu wowote ule wa kumjulisha angalau ajue? Zawasi akasimama kwenye mkutano wa leo wa Makonda akasema, ikatokea tena baada ya wiki amekuja kiongozi mwingine akasema. Unajua kesi moja ikisemwa mara nyingi zinakuwa kesi nyingi, kumbe ni kesi hiyo. Na taarifa umeona, umetupa taarifa ya kwamba ni mtu aliyepigwa kitu chenye ncha kali, lakini mtaani wanajua kwamba amechinjwa. Sasa sijajua nani aliyefanya postmortem kati ya watu wa mtaani au jeshi la polisi. Lakini hiyo ni taarifa tu. Kama taarifa hazitoki kwa wakati, zinaweza kutengeneza taharuki, afu mwisho wa siku watu wakaona hakuna kazi inayofanyika. Sasa mama huyu, kuna utaratibu gani wa kujua kwamba jambo la mtoto wako linaendelea na limefikia hatua fulani?
Mheshimiwa, nitampatia namba yangu ya simu, atakuwa anapata taarifa zote moja kwa moja.
Haya mama, umesikia? Pole, lakini pia mpe nafasi Mungu, mwambie akupe nafasi ya kusahau na kusamehe,
Sawa.
ili usiendelee kupata maumivu, kwa sababu kuna mambo akishatokea ametokea. Ndio maana kuna sehemu nasema tuna uwezo wa kufikia hapa, lakini baada ya hapo kuna uwezo mwingine hatuna uwezo wa
Ndio.
Kuna mtu nawaza ni laiti ningelijua hata nisingetoka, laiti ningelijua ningemwambia sitoke, laiti ningelijua ningebaki nyumbani.
Ndio hivyo nimesema kweli.
Unakuwa unaumia na kujiuliza maswali mengi.
Yaani nimeumia sana nimeumia sana kuliko hata nilivyomzaa. Nimeumia sana, ndio tegemezi langu mimi.
Pamoja na yote hayo, bado Mungu ni mwema.
Ndio.
Mungu aendelee kutia moyo.
Amina.
Mimi mheshimiwa, nimeshaongea tatizo langu. Nilikuwa naomba hivi ufike kule Mgombani Mtoambu, Yani ukapate ushahidi wote. Maana naona kwa sasa hivi tangu nitoke hospitali sijaingia mule ndani. Nyumba yangu ilibomolewa, walibomoa nyumba, walichukua vyombo, ndio wale niliokuambia.
Waliokula na makande. Ndio waliokula na makande.
Ndio wanayekula mandizi sasa huko. Wanauza ndizi, wanahonga. Sasa mpaka leo nitoke hospitali, kama vile juzi nilikuonesha ile picha. Nilikuonesha picha ya X-ray, niliugua mapafu. Yani
Bibi fanye hivi. Nimepewa maelekezo na katibu mkuu Daktari Emmanuel Nchimbi, niende kila kata nisikilize wananchi wote.
Itakuwa
Maana yake unajua nini? Nitakuwa naenda na hamia. Kwa mfano sasa hivi sinakaa huko mjini. Nikija kama mtu wa mbu, siko wapi?
Mto wa Majengo, kata ya Majengo kwetu ni Mgombani.
Monduli. Siko Karatu au wapi?
Mto wa Mbu ni kata ya
Mtu wa mbu iko Monduli, si ndio? Maana yake ni moja, ni kwamba nitaenda kuhamia Monduli wilayani. Naamka asubuhi napita kwenye kata zote. Kama ni kata mbili, kata tatu, nitakapoishia ndo nalala hapo hapo. Kesho yake naamkia tena kata inayofuata ili nimalize kata zote.
Vizuri. Ni
Maana yake nitakuja nilione hilo eneo ulivyosema.
la Mgombani. Sasa
Nitakuja basi bibi yangu.
sasa una no.
Sema bibi.
Nasema hivi, siku ya kwenda utanitumia nauli. Mi sinaga kitu tangu nifukuze.
Haya, ngoja msaidizi wangu achukue namba yako ya simu. Alafu nitamwambia akumbuke.
Mdogo wangu yuko hapa atachukua namba.
Haya, sawa. Tunapanga ratiba sasa hivi ya kuzunguka mkoa. Mwezi huu tuna mambo makubwa mawili. Moja, tuna tukio linaloitwa Karibu Fair. Yanakuja makampuni sio chini ya 800, nchi zaidi ya 50, na mimi ndio mwenyeji kwa siku tatu. Na kesho nakagua viwanja vya Kisongo pale kwa sababu ndio maandalizi yafanya nini. Baada ya pale tunatakiwa tukague mahesabu kwa ripoti ya CAG. Napita halmashauri zote kuangalia ripoti ya CAG imesema hapa mmepiga hela, kama wamepiga hela na mimi nawapiga spana. Kwa hiyo tukimaliza hapo tarehe 24 tunatoa huduma ya matibabu bure kwa wananchi wa mkoa mzima kwa siku 7. Tunawaleta madaktari bingwa kutoka hospitali zote kubwa Tanzania. Hospitali ya moyo ya pale Muhimbili, hospitali ya Ocean Road, Aga Khan, Sefi, kama ni mambo ya figo, kama ni kila aina ya ugonjwa utakuja unapimwa, na ukibainika unaumwa unatibiwa bure bila 100 kulipa. Baada ya hapo tunaingia mwezi unafanya nini? Kwa hiyo tutapanga ratiba ambayo tutapita kila kata. Na hivi tunatuma salamu kwa watendaji. Kwa mtendaji yoyote huko aliko ajipange vizuri. Kama kuna mambo yamekaa ovyo ayaweke. Na kwenye mikutano yetu usije kama mtalii. Vinginevyo utakuja na cheo unaondoka una nini? Wala mimi sina shida na ninaenda kulala usingizi mzuri. Shida yangu ni sauti za wananchi wanaolia juu ya haki zao wapate haki, kuwasimamia watu wavivu. Nisikizeni vizuri. Watu wavivu, watu waongo na wala rushwa wana mahusiano makubwa sana na shetani. Na ndio maana Biblia inasema baba wa uongo ni shetani. Na ukiona mtu anaweza kudanganya kwenye mali ya watu wengine, manake huyo hata kutenda haki mbele za Mungu hawezi. Kazi hii sio rahisi sana. Niwaombe wana Arusha, kwa kila mtu kwa imani yake, tufanye kazi ya ziada ya kumwomba Mungu atie roho ya hofu ndani ya watendaji wa serikali, Ili watangulize haki na utu, sio pesa na vyeo. Kuna watu wanatamani kupanda madaraja, lakini kazi wanazozifanya hazina sifa za kuwapandisha madaraja. Kuna watu wanaminywa wasipande madaraja kwa sababu tu ni watenda haki, na waovu mtandao wao sio mdogo. Wewe fikiria mtendaji wenu huyu wa kata ambaye leo tumemsimamisha kazi, ndio alipewa kuwa mtendakazi, mfanyakazi bora. Yaani bomu kama hilo likapewa na hela 500,000. Sasa nikikaa kule ofisini tu kusoma makaratasi, sitaamini kila kitu kiko sawa. Nawaombeni mtuombe, kazi sio rahisi, na kwa sababu wale watu wana huruka ya kishetani shetani ndani yake. Ukishakuwa mwizi mla rushwa, wewe roho yako imekamatwa na nani? Si una hofu ya Mungu? Hilo jambo wala sio la kumung'unya. Usipokuwa na hofu ya Mungu utakuwa umekamatwa na nani? Manake hao wataishia kwenda kwa waganga wa kienyeji, hao wataishia kutafuta majambazi huko wapige watu risasi, hao wataishia kupeleka majungu kwa viongozi waonekane wao wanaonewa. Lakini hakikisheni, maadamu Mungu anaishi na mimi ni mkuu wenu wa mkoa, watakula spana mpaka huko mbinguni. Kwa hiyo tuhakikishe tunaweka umoja wetu, na nyinyi wananchi mkipata nafasi ya kusema jambo, sema jambo bila kumsingizia, ili na sisi tukalale kwa amani.